Na madaktari bingwa wa fani mbalimbali, wakiwepo madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, magonjwa ya ndani, magonjwa ya watoto, upasuaji wa ujumla unaohusiana na matatizo ya kinywa, pua, sikio na koromeo, mifupa, magonjwa ya akili, umo au utaalamu wa radiolojia. Wananchi wa Simiyu na wa mikoa ya jirani waweze kutumia fursa hii kuhudhuria kwa wingi, waweze kupata huduma ambayo itatolewa na mabingwa waliobobea. Huko nyuma tulitegemea huduma za kibingwa tungeweza kuzipata kutoka katika hospitali ya rufaa kanda ya Bugando, na wananchi ilikuwa inabidi wasafiri umbali mrefu, watumie gharama kubwa kuweza kufuata huduma hizo. Kiuhalisia tumegundua kwamba matatizo haya yapo mengi na wananchi wengi wanabaki na matatizo kutokana na kushinda kugharimia gharama za usafiri na gharama za matibabu. Ndio maana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia imejaribu kubuni mikakati ya kuweza kuzisogeza huduma hizi karibu zaidi na wananchi. Lakini kwa nini sasa Simiyu? Ni kwa sababu zamani Simiyu hatukuwa na hospitali ya kisasa kama tunavyoiona. Lakini hospitali hii ya kisasa ina vipimo vya kisasa kabisa, ikiwepo kipimo cha CT scan ambacho tayari kinatoa huduma. Tuna maabara ya kisasa ambayo inapima vipimo uwigo mkubwa sana, hata vile ambavyo zamani ilikuwa mpaka upelekwe hospitali za rufaa, sasa hivi tunaweza kupima hapa kwetu. Lakini tuna jengo kwa ajili ya kufanya upasuaji la kisasa lenye vifaa vya kisasa. Lakini hata ukitembelea wodi zetu utaziona kwamba zina vifaa vya kisasa vya kuweza kuendelea kumfuatilia na kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo sasa hivi tuna uwezo wa kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu hapa hapa. Tatizo ambalo bado lipo, changamoto ambayo bado ipo ni upungufu wa wataalamu. Sasa unapokuwa tayari una jengo, una nafasi, una vifaa, njia pekee ya kuwahi kuzifikisha huduma kwa wananchi ni wale madaktari bingwa mahala walipo unawasogeza kuja katika sehemu uliopo. Kwa hiyo lengo ni hilo. Kwa nini Simiyu? Kwa sababu sasa nafasi tunayo, vifaa tunavyo, lakini madaktari bingwa hawatoshelezi. Ndio maana imebidi tuwalete kutoka katika hospitali zetu zote ndani ya kanda ya Ziwa, ikiwa ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Bugando. Pia na wao mabingwa wao tunategemea wawepo hapa kwetu. Ni juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi. Ndio maana umeanzisha utaratibu huu maalum wa hizi kambi za mabingwa za kikanda. Kwa kanda ya Ziwa itakuwa ni Simiyu kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi huu wa 6.